Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja. Shauku ya wajawazito wengi ni kutaka kujua maendeleo ya mimba toka siku anajigundua kuwa ni mjamzito mpaka siku ya kujifungua. Ili kufahamu hayo yote kuhusu maendeleo ya mimba kuanzia mimba ya mwezi mmoja mpaka mimba ya miezi 9, fuatilia chaneli yetu kufahamu zaidi. Katika video hii tutafahamu kuhusu mimba ya miezi 5 inakuwaje. Kama una mimba ya miezi 5, tarajia mambo haya yafuatayo. Kwa mimba ya miezi 5, tarajia kuona unaongezeka uzito, na hapa dalili nyingi za awali ambazo zinawakondesha wengi kama vile kutapika zinakuwa zimeisha. Pia unaweza kuwa na kiungulia, maumivu ya miguu kwa sababu ya kukakamaa kwa misuli au kuvimba kwa mishipa ya damu, kuvimba miguu, kupata choo kigumu, kuongezeka kwa hali ya kupata kizunguzungu, maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, mabadiliko kwenye ngozi hasa kuongezeka weusi kwenye chuchu, mafua mazito. Dalili hizo ni za kawaida kwa wajawazito na huisha mara baada ya kujifungua na zingine huisha tu baada ya siku kadhaa, ila kama zitakufanya kuwa na hali mbaya sana, ni vizuri kumuona daktari kwa msaada zaidi. Pia kuwahi au kuchelewa kuziona dalili hizi kabla au baada ya miezi husika isikupe pressure, kwa sababu mimba huja tofauti kwa kila mtu na dalili hizi haziwezi kuwa sawa kwa kila mtu au kwa kila ujauzito wako. Kwa mtoto tumboni, mimba ya miezi 5 anakuwa amekua mpaka kufikia urefu wa inchi 6 mpaka 7. Kwa mwezi wa 5 wa ujauzito, ngozi ya mtoto inakuwa inazalisha uteute mzito ambao unaikinga ngozi ya mtoto isiathiriwe na majimaji ya kwenye chupa ya uzazi. Pia ngozi ya mtoto inakuwa na vinyweleo vingi. Hivyo vyote hupotea mara baada ya mtoto kuzaliwa. Pia mtoto kwa wakati huo anakuwa anajifunza jinsi ya kunyonya kwa kunyonya vidole vyake mwenyewe. Kama una mimba ya miezi 6, tarajia mambo haya yafuatayo. Kupata choo kigumu. Hii ni kwa sababu ya mgandamizo wa mfuko wa kizazi kwenye utumbo. Maumivu sehemu mbalimbali, hasa maumivu ya mgongo, maumivu ya nyonga na maumivu chini ya kitovu. Miwasho, hasa miwasho ya tumbo, ni kutokana na kutanuka kwa ngozi ya tumbo. Kupata kizunguzungu ni kutokana na damu nyingi kuelekea kwenye kizazi kuliko kwenye ubongo. Kuvimba miguu na maumivu ya misuli kwenye miguu. Njaa kuuma kuliko kawaida ni kutokana na mahitaji ya virutubisho vya mtoto kuongezeka na mtoto kuendelea kukua. Pia unaweza kuendelea kupata kiungulia, kuwa na hamu na uchaguzi wa vyakula vya aina mbalimbali, pia harufu. Pia matiti yanaendelea kuongezeka ukubwa. Tumbo linakuwa kubwa kiasi cha kufanya uanze kuvaa mavazi ya mjamzito. Kitovu pia kinaanza kujitokeza nje kwa baadhi ya wajawazito. Dalili hizo ni za kawaida kwa wajawazito na huisha mara baada ya kujifungua, na zingine huisha tu baada ya siku kadhaa. Ila kama zitakufanya kuwa na hali mbaya sana, ni vizuri kumuona daktari kwa msaada zaidi. Pia kuwahi au kuchelewa kuziona dalili hizi kabla au baada ya miezi husika isikupe pressure, kwa sababu mimba huja tofauti kwa kila mtu na dalili hizi haziwezi kuwa sawa kwa kila mtu au kwa kila ujauzito wako. Maendeleo ya mtoto tumboni kwa mimba ya miezi 6 anakuwa amekua mpaka kufikia urefu wa inchi 7 mpaka inchi 12. Mtoto anakuwa amekamilika ukuaji wake kwa kiasi kikubwa na anakuwa na uwezo wa kusikia sauti zinazotoka nje ya tumbo. Kuwa makini na unachokiongea. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.